Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba kinara wa ODM Raila Odinga ameendeleza msukumo wake kwamba hazina ya ustawishaji maendeleo ya maeneo bunge nchini CDF inastahili kusimamiwa na magavana. Akizungumza katika kongamano la mahasibu jijini Mombasa, Odinga alitetea pendekezo lake akisema hatua za kuhalalisha hazina hiyo ni sharti zipitie kwa kura ya maamuzi. Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati ya bajeti bungeni Kimani Kuria amemkosoa Odinga akisema kwamba magavana na serikali za kaunti tayari wanakumbwa na usimamizi mbaya wa fedha za umma.
Yes, 2.5% is substantial because it will increase the allocation going to the counties from minimum 15% to 17.5%. As you know that we said we wanted more money to go to the counties than is there. We said minimum 15%, but now that's where they will be stuck. If more money goes down there, a lot of more services can be provided.
What lies ahead is not a question of policy imagination, but political goodwill, institutional discipline, and strategic execution. We have the tools, we have the framework. What we now need is collective resolve. Let us recognize that economic transformation cannot be decreed, it must be built. It must be earned through sound governance, credible institutions, and the careful balancing of fiscal responsibility.